Vijana mpo? Kina mama mpo? Wazee mpo? Watoto wapo? Mheshimiwa Mneki, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimepokea maelekezo na maagizo yote kama mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Iringa mjini, nitayafanyia kazi. Nitahakikisha kwa nguvu, kwa umaarufu, kwa utaalamu na kwa hali na mali na watendea wanajimbo la Iringa yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimenituma na yale ambayo moyo wangu unapenda kuona watu wa Iringa wana furaha. Ndugu zangu wana Iringa, niwaambie sisi ni watu ambao tumeumbwa na Mungu na Mungu anatupenda sana. Wakati umefika wa sisi kama watu wa Iringa kujipanga vizuri ili tukae katika nchi hii aliyoturithisha Mwenyezi Mungu kwa amani kwanza na utulivu, lakini kwa raha na starehe chini ya mikono salama ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Iringa, Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuhakikisha hakuna Mtanzania anapata tabu kwa namna yoyote ile. Na wakati huu chama chetu ni chama ambacho kinaomba ridhaa ya kushika dola kama vyama vingine. Chama chetu kimewaletea wagombea sahihi kwa nafasi zote, tukianza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais wetu ana nia njema na taifa letu, kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa na nia njema na Watanzania siku zote tangu wakati wa ukoloni na baada ya kuchukua nchi kwa wakoloni, wakati ambapo tuliweka mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha amani na utulivu ili Watanzania waendelee kupata raha, waweze kujiletea uchumi, waweze kupata elimu, waweze kupata matibabu. Hivyo basi, kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendeleza nia ile njema ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba Watanzania tunaendelea kwanza kuwa na amani na utulivu, na baada ya kuwa na amani na utulivu tunajiletea maendeleo. Hivyo basi niwaombe kwa moyo wa dhati kumpa kura zote za ndio rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais ambaye anawaangalia Watanzania kwa kujinyima yeye. Anasema sitakwenda nje ya Tanzania mpaka umeme utakapofika katika kila kijiji cha Tanzania. Rais ambaye ametambua kwamba bili za umeme ni kubwa, haijalishi natakiwa nijifunge mkanda vipi, nitatakiwa nitengeneze bwawa kubwa la umeme ambalo utakuwa wa bei rahisi ili Watanzania wapate ahueni kwenye bili za umeme na kwenye bili za maji. Lakini watoto wetu wale ambao tumewasomesha kwa njia za sayansi za kisasa watahitaji matumizi makubwa ya umeme. Lakini nchi yetu inatakiwa iende kwenye uchumi wa viwanda vya kati, tunahitaji umeme. Amejitoa kwa ajili ya Watanzania. Rais ambaye anatuwekea vitega uchumi ambavyo watoto wetu na wajukuu zetu wataendelea kuvitumia, yamkini hata yeye hatakuwepo, lakini watoto wetu wataendelea kutumia. Ameamua kuimarisha usafiri wa anga. Ndugu zangu wana Iringa, ndege zile ni kama ng'ombe wa maziwa. Tutaendelea kukamua dola mle miaka yote.
Tushughulike na changamoto za miundombinu. Barabara zetu zote kilomita 90 za mitaa 192 ndani ya jimbo letu lazima zipitike kwa wakati wote. Hilo kama mbunge wenu nitalisimamia. Lakini zipo kilomita za lami kama 24 na pointi. Hizo nazo zipo kwenye ilani yetu na kwenye mipango ya serikali. Tutatakiwa tuhakikishe zile barabara ambazo tunapitisha bajaji. Unajua mji wetu barabara kubwa imepita katikati, na bahati nzuri ndio barabara kubwa kuelekea Dodoma. Lakini sasa kwenye ilani tumeambiwa tutapewa Iringa bypass kilomita 7 kuanzia Tumaini Igumbilo, ili kwamba malori yote yapite kule. Sasa ndugu zangu, ili tupate hii, tuhakikishe basi tunampa rais wetu kura zote, ili mwenzenu hata anapoingia pale, naombaomba anielewe. Ile itasaidia malori yote na mabasi makubwa yatapita Tumaini kutokea Igumbilo. Kwa hiyo nyie jamaa zangu wa kutafuta kiki kwa boda boda, mtapata fursa ya kupita barabara hizi za lami. Mmenielewa boda boda? Bajaji mmeelewa? Kwa hiyo tuungeni mkono kwenye hili, kwa sababu jambo lenu zuri linakuja. Lakini katika hizo kilomita zilizopewa 20 na tuhakikishe tunaboresha barabara zile zinazopita pembezoni. Kuna barabara moja inaanzia pale kwa RC wetu inapita mpaka Iringa Girls, imepewa barabara ya lami. Lakini pia pale Kihesa kuelekea sekondari tunatakiwa tuchomekee barabara ya lami. Zipo barabara nyingine huku Muungano zinatakiwa zitengenezwe ili mnapotaka kupita na bodaboda na haisi, kuna sehemu nyingine haisi hazipiti kwa sababu ya barabara mbovu.